Ulimwengu wa sasa kumekithiri matatizo ya majini. Takriban hupati nyumba zetu za Kiswahili mbili tatu, leo utasikia ule una jini, ule una rohani, ule una kadhaa, una kadhaa. Kwa nini mambo yawe namna hii? Mambo yawe namna hii, kwanza wanawake kutembea wakiwa kwenye ada si uzuri, haswa usiku. Wanawake wakiwa kwenye ada, kwenye hedhi, si uzuri kutembea haswa usiku. Na hiyo wanawake wamekuwa wapenda sana. Wewe angalia, Mwenyezi Mungu amekuondoshea faradhi ya swala ukiwa kwenye hedhi, lakini wewe hutaki kuondosha faradhi ya harusi. Yaani hizi harusi zimekuwa ni lazima hata kushinda swala. Majini mara nyingi huwetwa majumbani na watu wawili, wanawake na watoto wadogo, mara nyingi, mara nyingi. Na wewe taamali, nenda sehemu ya kutolewa watu majini, utaona wengi wanawake kushinda wanaume. Wanaume wachache sana kupata majini. Majini mara nyingi ni wanawake na watoto wadogo. Na kwa nini? Kwa sababu wanawake mara nyingi majini huwapata wakiwa kwenye siku ambazo hawako tahara. Sitaki tutishane, lakini napenda tutanabahishane. Mwanamke ukiwa huko kwenye tahara usipende kutoka toka, na ukitoka angalia umetoka kwa jambo ambalo kwamba ni muhimu na ni zuri sana. Harusi si muhimu. Watoto wadogo mara nyingi hupata majini kwenye kipindi kabla ya magharibi, kama dakika 10 tu. Hichi ndo kipindi hatari kwa watoto wadogo. Na sisi zamani tulipokuwa, tunakumbuka tulipokuwa vijana, kabla hatujakuwa kwenda madrasa, ikifika karibia magharibi utasikia haya, kila mmoja nyumbani nyumbani, watoto wote wakifukuzwa. Mimi nashangaa hapa kwangu watu ukitoka magharibi unaenda msikitini, watoto ndo wako, utakwenda msikitini ukirudi bado watoto wako nje wacheza, wale wakirudi wanarudi nao majini. Sasa kuna na kitu kimoja hatukifahamu. Kuna watu wanaweza kubeba jini lakini hawezi kukaa na jini, lakini ule jini aweza kuwa ni chombo cha kuweza kuja kwako nyumbani. Amemuingia ule, lakini akapata pale mahala sipo, akatoka akaingia kwa mwingine. Alomleta nani? Ni huyu mtoto mdogo. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyokuwa sahihi iko kwenye Sahihi Bukhari na Muslim, ametukataza akatwambia, idha kana junhu llaili au amsaitum fakufu sibyanakum fa inna shayatina tantashiru hina idhin fa idha dhahabat saa min al-layli fakhalluhum, ukikurubia kuingia giza la usiku, wanazuoni wamekadiria robo saa mpaka dakika 10 kabla ya magharibi, wengine wakasema nusu saa. Wawakatazeni watoto wenu, yani washikeni majumbani na msiwawate mpaka upite muda kama wasaa, ndio atakumtuma dukani, ndio mtume. Hii ni hadithi sahihi, hii ni hadithi haina walaki, hii hadithi haina ati ati. Tembea wewe uangalie watoto, kwa nini magharibi hawana wazazi? Wale wazazi hawakulewa, hawajui maelezo kama haya. Kwa hiyo naomba wazazi kwa kuweza kupunguza hii system ya majini, maanake imekuwa astaghfirullah, kama ni system, kila nyumba kuna jini, kila nyumba kuna jini. Wanawake mkiwa hamuna tahara, msipende kutoka. Watoto kabla magharibi tuhakikishe tumewadhibiti, na naomba muisambaze sana hii clip, muisambaze sana manake amma watamma ni kila miji siku hizi. Sisi zamani alikuwa turuhusiwi kabisa, ikikaribia magharibi utatiwa ndani hata kwa mbati. Magharibi kupata nje we au uje nyumbani ndo kumeshaadhiniwa na wewe bado ni mtoto mdogo. Kuna age akifika miaka 10 sawa, au miaka 7 kwenda mbele sawa, lakini chini ya hapo sana msiwaruhusu.
Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.